أنسي وعمري، فعزمت للرحمن أمري، وعلى خطى طه مشيت. يا نفحة القرآن فوحي، عطرا على قلبي وروحي، يا بلسما يطوي جروحي، لولا الهداية ما ارتويت.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia kukutana tena katika darasa letu muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam baada salati al-fajr ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao chetu hichi ni kikao cha kuteremkiwa na rehma, ni kikao ambacho kwamba kimezungukwa na malaika, kikao ambacho kina utulivu. Atujalie Mwenyezi Mungu minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, yale yote mazuri tunayoyasikia tuweze kuyafuata na yale ambayo kwamba tumekatazwa mabaya tuweze kuyaepuka. Watukufu ndugu zangu, leo biidhnihi tabaraka wa taala tutamaliza kuzungumza masala yaliyofungamana na Al-Qur'anul Karim. Katika darasa yetu ya jana tulizungumza baadhi ya adabu na sunna za kuihitimisha Qur'ani. Tukaeleza baadhi ya mambo ambayo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wanazuoni wameyapendekeza. Zamani mtu anapokuwa yuhitimisha Qur'ani ni uzuri afanye nini. Leo biidhnihi tabaraka wa taala tutazungumza fadhla za kusoma Qur'an, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam ametueleza kuhusiana na fadhla za mwenye kusoma Qur'ani na fadhla za kuisikiza Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam, kama kuna kitu amekipa daraja kubwa ni kuisoma Qur'an. Kama kuna ibada ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameifanya ni ibada kubwa ni mtu kusoma Qur'ani, kwa sababu tumetangulia kuzungumza kuwa Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, na wakati mja anapoisoma Qur'ani ni sawa na kuwa yuwazungumza na Mwenyezi Mungu moja kwa moja. Ilipokuwa hali ni hiyo, ndugu zangu, imekuwa mwenye kuisoma Qur'ani yuwafanya ibada kubwa katika kuisoma Qur'ani kama hiyo. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza tuisome, bal akatwambia hii Qur'ani itawashufaia watu siku ya Kiyama. Kushufaia ni kuwaombea. Siku ya Kiyama Kuna watu watakwenda mbele ya Mwenyezi Mungu wamejaa madhambi tele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitaka kuwapeleka motoni, Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu, la ya Rabbi, huyu kule duniani alikuwa akinisoma mara kwa mara. Na ndio hadithi Mtume asema, yati yaumal qiyamati shafi'an li ashabihi. Hii Qur'ani siku ya kiyama itakuja iwaombee wale waliokuwa wakisoma. Ash-shafaa ni kitu ambacho kiko, na shafaa ni vitu vingi. Siku ya kiyama, ndugu zangu, kuna watu wataingia peponi kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, Allahumma ja'alna minhum. Kuna watu wataingia peponi siku ya kiyama kwa shafaa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na siku ya kiyama Mtume shafaa yake si moja, ana shafaa zaidi ya moja. Shafaa ni kwamba Mtume kuna watu atawaombea kwa Mwenyezi Mungu, ya Rabbi kina fulani watie peponi, ya Rabbi kina fulani watie peponi. Mtume kuna watu atawaombea siku ya kiyama. Shafaa ya Mtume kubwa ni moja, kubwa shafaa ya Mtume ni moja. Kisha Mtume Muhammad ana shafaa nyingine ndogo ndogo. Baadhi ya ulamai wamezifikisha, wamesema ni 9, wengine wamezipunguza. Lakini kuna watu Mtume atawashufaia siku ya kiyama, wengine watolewe katika moto wapelekwe katika pepo. Kisha kuna shafaa, kuna watu wataingia peponi si kwa shafaa ya Mtume wala si kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, wataingia peponi kwa shafaa ya viumbe wenzao. Mtu amepita duniani, nyumbani kwako ana kiu, au dukani kwako mtu ana kiu, ukampa maji ya kunywa. Umemuona mtu maskini ana dhiki, ukamsaidia katika dhiki zake. Umemuona huyu ana hichi, ukamfanyia. Yale mambo, zile kheri ndogo ndogo ambazo kwamba twafanyiana kwa Mwenyezi Mungu hakupotei kitu. Siku ya kiyama mtu yule aliyemsaidia mwenzake, pengine amali zake zitakuwa ni ngumu, yupelekwa motoni. Yule aliyemsaidia hapa duniani, yule uliyemnyoshia mkono ukampa maji ya kunywa, yule uliyemnyoshia mkono ukampa mfuko wa unga, yule ambaye alikuwa ni mgonjwa ukaenda ukamtembelea, yule bwana atamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, fulani mbona yupelekwa motoni? La ya Rabbi, huyu duniani alinifanyia kitu kadhaa, ya Rabbi nipe awe ni wangu. Yule bwana atapewa uingie peponi kwa sababu ya shafaa ya mtu. Sasa kuna vitu ndugu zangu, ikiwa miongoni mwao ni Qur'ani, itawashufaia wale ambao walikuwa wana mazoea ya kuisoma Qur'ani hapa duniani. Na hii ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi yasema, ikiwa mtu amepewa Qur'an na ataona kuna mwingine amepewa kitu bora zaidi kuliko yeye, ameidharau Qur'an. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekujalia wewe umeihifadhi Qur'ani, waifahamu Qur'ani, waielewa Qur'ani, waitumikia Qur'ani, kisha ukaja na fikra ya kwamba yule mwingine ambaye ana kazi nyingine yuko poti, yule ambaye kwamba kazi yake ni meneja, yule ambaye kazi yake ni kadhaa, yule mwingine ukiwaona wale ni bora kuliko wewe uliyepewa Qur'ani, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema umekidharau ulichopewa na Mwenyezi Mungu ambacho ni kitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man qaraa alqur'ana thumma ra'a anna ahadan utiya afdala mimma utiya faqad istasghara ma 'azzamahu Allah ta'ala. Yoyote atakayesoma Qur'ani akaitumikia Qur'ani kisha akamuona mtu mwingine mwenye kazi nyingine, akamuona yule amepewa kitu bora kuliko alichopewa yeye, Mtume asema amekidharau, amekiona kidogo kitu ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ndugu zangu ndio hali tunayoishi nayo kwa sasa. Mwakubaliana na mimi haya ninayozungumza kwamba kama kuna watu dunia ya leo manyonge, hawana thamani katika jamii, ni walimu wa madrasa. Tukubaliana hilo. Bal Hata wakati mwingine wazazi huvuka mipaka, mtu akamwambia mtoto wake madrasa madrasa, utakuwa kama Ustadh Muhammad tu nawe, kuketi tu darasa, hebu muangalie fulani, hebu muangalie fulani, hebu muangalie. Ni kweli ndugu zangu, ni kweli ikiwa watu wataidharau Qur'an ni sawa waidharau, lakini hakuna ambaye Mwenyezi Mungu amempa kitukufu zaidi ya kumpa Al-Qur'anu Al-Karim. Haya ambayo tuyaona leo ndugu zangu ni mapambo ya dunia tu, tukubalianeni. Wallahi haya ni mapambo ya dunia tu. Fulani oh ni MD mahali fulani, fulani fulani. Haya ni mapambo ya duniani. Mazungumzo yako huko chini na huko tunakokwenda akhera huko. Huko ndio kuna mambo yote, na huko ndio kutakwenda kujulikana ni nani ambaye Mwenyezi Mungu alimpa kazi tukufu na ni nani ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakumpa kazi ya utukufu. Ala kulli hal, haifai mtu kuidharau kazi ya mtu mwingine, kwa sababu hata yule anayekwenda huko poti, hata yule anayepeleka gari, ile ni ibada yuwafanya. Yule anayefanya kazi gani ni ibada yuwafanya. Mwida mtu yuenda mbio kuitafutia riziki familia yake, riziki ya halali ni ibada yuwafanya. Na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimpa bwana mmoja mkono kumsalimia. Mtume akiushika ule mkono akauona una sugu. Sugu nafikiri twajua ile mtu afanya kazi mpaka mikono kidogo ikawa migumu migumu. Mtume akamshika akamwambia nini hii? Yule bwana akamwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi riziki yangu na familia yangu ni mpaka nifanye kazi ngumu ndio nipate riziki. Mtume akaushika ule mkono akamwambia, hadhihi yadun yuhibbuha Allah, hii ndiyo mikono ambayo Mwenyezi Mungu yuipenda. Hii inayofanya kazi ngumu ipate riziki ya halali ndiyo mikono ambayo Mwenyezi Mungu yuipenda Jalla Jalalu. Mtume asinge aliyesema yale ila ni kwamba mtu kufanya kazi hata kama ni ngumu namna gani ili familia yake ipate riziki ni jambo Mwenyezi Mungu alipenda. Lakini na wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekupa Qur'ani, usidharau ukaona watu wote wamepewa kazi bora kuliko wewe. Ile uliyopewa ni kazi bora kwa sababu wazungumza, washughulika na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika hadithi nyingine Bwana Mtume Muhammad alayhi salam asema, ma min shafi'in afdala manzilatan 'inda Allah, ma min shafi'in afdalu manzilatan 'inda Allah ta'ala min al-Qur'an, la nabiyyun wala malakun wala ghayruhu. Siku ya kiyama nimesema kuna kushufaiana. Mtume asema hakuna kitu bora kitakachowashufaia watu siku ya kiyama, si malaika si mitume. Mtume asema hakuna zaidi ya Al-Qur'anu Al-Karim. Katika hadithi nyingine wala Mtume Muhammad yasema, walau kana al-Qur'anu fi ihabin ma massathu an-nar, lau Qur'ani itawekwa kwenye ngozi basi haitoteketea, kwa sababu ni maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine Mtume asema, afdalu ibadati ummati tilawatul Qur'an, bora zaidi ya ibada za umma wangu ni kuisoma Al-Qur'anu Al-Karim. Katika hadithi nyingine Mtume asema, inna Allah azza wa jalla qaraa Taha wa Yasin qabla an yakhluqa al-khalqa bi alfi amin falamma sami'at al-malaikatu al-Qur'ana qalat tuba li ummatin yanzilu alayhim hadha wa tuba li ajwafin tahmilu hadha wa tuba li alsinatin tantiqu hadha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hajamuumba mwanadamu kwa miaka 1000, Qur'ani ilikuweko tayari. Hii Qur'ani tayari ilikuweko kabla ya kumuumba mwanadamu kwa miaka 1000. Mwenyezi Mungu akaisoma suratu Taha na suratu Yasin, malaika wakaisikia. Malaika wakamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, furaha ni ya umma watakaoteremshwa maneno kama haya, furaha ni ya nyoyo Watakazohifadhi maneno kama haya. Furaha ni ya ndimi zitakazokuwa zikisoma maneno kama haya ambayo ni Al-Qur'anu Al-Karim. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani ni kitu kitukufu sana, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi ametuhimiza tufundishane Al-Qur'anul Karim. Mtume asema, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu, mbora wenu zaidi ni yule ambaye alijifundisha Qur'ani kisha akasimama kuwafundisha watu wengine. Na hakuna ibada nzuri ndugu zangu kama kuwafundisha watu Qur'ani. Na nikizungumza kuwafundisha watu Qur'ani, mimi simaanishi lazima uwe ni ustadhi wa madarasa. Hata wale watoto wako wa nyumbani, keti na wao wafundishe Qur'ani. Wale wale watoto wako wa kiume, wa kike, kaa nao nyumbani, wapangie wakati wafundishe Al-Qur'anul Karim. Ikiwa mkeo ndani ya nyumba hajui kusoma Qur'ani, mwekee nyakati maalum ukimfundisha Qur'ani, ili na wewe uingie katika khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Si lazima uwe ustadhi, kwa sababu ndugu zangu, kuna kheri huendelea baada ya mtu kufa. Kuna kheri huendelea baada ya mtu kufa. Ndugu zangu, kama kuna kitu waliokufa wakitaka kutoka kwa walio hai ni dua tu. Waona hivi sasa kila mtu ana maamuzi yake yojifanyia atakavyo, waenda utakako, wala utakacho, wafanye utakacho. Siku ukishakufa kwisha kwisha. Ukishakuzikwa utanufaishwa na yale uliyoyafanya wewe, swala zako, saumu zako, mlango wako umekatika. Kitakachobakia ni yale Mtume Muhammad aliyoyasema, sadaqatun jariya. Pengine kuna sadaka ya kuendelea, ulijenga msikiti, ulichimba kisima, ulijenga madarasa, au pengine labda kuna mahali pa mayatima ulipaanzisha wewe. Sadaqatun jariya yoyote, sadaka ambayo yaendelea, mwida lile jambo laendelea, mwida lile jambo laendelea, wewe kule kaburini wapata thawabu. Nipige mfano wa kueleweka haraka. Ardhi hii ambayo leo ni msikiti, sisi tuko ndani yake, hii ardhi ilikuwa ni ya mtu mwenyewe. Aliponunua ardhi hii, kipande hichi kiwe ni msikiti, amekitoa ni wakfu, ni msikiti ujengwe, watu wafanye ibada. Yule aliyetoa wakfu ardhi hii ijengwe ni msikiti hayuko duniani, lakini mpaka kesho sisi tukiswali yuwapata thawabu. Yule aliyekuja akaujenga msikiti wa kwanza, ule ambao kwamba watu waliuona, sisi wengine hatukuuona, ule tuliuona sisi kabla huu tuliuona ule uliotangulia, na hatujui ule tuliuona ndio wa kwanza ndio wa pili. Pengine kina mzee Islam wao wajua zaidi, maanake ni watu wa huku zaidi. Lakini ule msikiti ambao sisi tuliuona kabla ya kujengwa huu, wale waliojenga ule msikiti wamekufa, na mpaka leo thawabu zaendelea kila sisi tukiswali. Yule aliyekuja akauona msikiti ni mdogo, akauona wacha ni ujenge mkubwa, akauvunja akaujenga huu ambao tuko ndani yake, na yeye Mwenyezi Mungu akimkhitari akiingia kaburini, mwila watu waswali msikiti huu, itakuwa thawabu za mwendea. Aliyetoa wakfu, aliyejenga jengo la kwanza, aliyekuja akajenga jengo hili, ikiwa baada ya miaka kutatokea pengine labda ardhi imepanuka, apatikane mtu aseme mimi nitaupanua zaidi, nitavunja nijenge mpaka kule nyuma, wote hawa watakuwa wapata thawabu, kwa sababu hii ndiyo inayoitwa sadaqatun jariya, sadaka ya kuendelea. Basi namna hiyo hiyo kisima cha maji ambayo watu leo watawadhia ni sadaqatun jariya, mwida kile kisima cha toa maji mwenyewe wapata thawabu hata akifa. Lau kitatumika miaka 100 kisima kile, yuwapata thawabu. Zitakatika lini thawabu zake? Zitakatika siku watakapokuja watu kile kisima wakione hakina maana, wakifukie mchanga, wakitie mawe, au kisima kile hakitoi tena maji, limekuwa ni shimo la taka, thawabu zimekatika. Sasa mwanadamu akifa, mambo yake ndugu zangu huwa yamekatika katika, isipokuwa haya ambayo tuyazungumza, sadaka ya kuendelea. Katika hadithi Mtume anasema sadaqatun jariya au ilmun yuntafa'u bihi, alimsomesha mtu, Ndio hayo masala tunayoyazungumza. Umemsomesha mkeo, ulimuoa maskini binti, umemsilimisha, ukamtia kwenye Uislamu, ukamuoa, kisha hukumwacha kwamba ni Uislamu jina, ukamsomesha mpaka naye akawa asoma Qur'ani. Mwida binti yule yuwaisoma Qur'ani, hata kama umekufa wapata thawabu. Siku akifa na yeye thawabu zimekatika. Lakini na yeye lao atawasomesha watoto wake yule mwanamke, yeye akiwasomesha watoto na yeye asili ya kuisoma ni wewe, basi na wale watoto wakiisoma thawabu za kuendea kule kaburini, sadaqatun jariya au waladun salihun yad'u lahu, au mtoto mwema ambaye atakuwa akikuombea dua. Kwa hivyo ndugu zangu, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Wale mashekhe Mwenyezi Mungu awarehemu ambao walitusomesha kwanza tufungua macho alif b t, wale walimu waliotusomesha kina Ustadha Mariam, kina Ustadhi Aula, Mwenyezi Mungu awarehemu, hao wote wako mbele za haki. Lakini walikuwa wameketi wakati wao wameutumia hawa watoto wajue kutamka Qur'an. Mwida sisi twaisoma kule makaburini wapata thawabu. Na sisi kuna vijana wawili watatu ambao tuwafundisha, mwida wale tunaowafundisha na wao wataisoma, thawabu itakuwa za baendea wale. Na wale na wao kulikuwa na waalimu zao, na waalimu zao walikuwa na waalimu zao. Sasa ile tasalsuli yaendelea, kila Qur'ani ikisomwa, kila mmoja ambaye alichangia, yule anayeisoma akajua kuisoma, kule yuwapata thawabu, hata kama ni watu 1000. Lau waalimu waliokusomesha wewe Qur'ani, kuanzia mwalimu aliyekusomesha na aliyemsomesha mwalimu wako mpaka kwa Mtume, lau ni watu 1000, wote watapata thawabu kwa kupitia kisomo chako. La yanqusu min ujurihim shay'un, hakupungui chochote katika thawabu zao. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, si lazima tukiisoma hii hadithi khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu, si lazima mtu aone kwamba ni mpaka ni ustadhi, na kwenye ustadhi pengine hakuna hata mishahara, ni hiyo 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 kufukuzana kwa ajili ya fizi, mara watoto pia hawataki kulipa, mara tungoje mapeni Alhamisi, vidaladala vile vya Alhamisi. Sasa mimi nikingoja vidala vile lini nitanunua kitoweo ndani ya nyumba? Si lazima khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu wa ustadhi. Ikiwa mwenyewe uona ustadhi ni kazi ambao haikunasibu wala haikukhalisi, somesha watoto wako, utaingia katika khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Msomeshe mkeo ikiwa hakusoma Qur'ani ajue, utaingia katika khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mke ndani ya nyumba ikiwa mumewe hajui kusoma Qur'ani, amsomeshe mumewe, mke aingie katika khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Mke ndani ya nyumba awasomeshe watoto wake, aingie katika khairukum. Kwa hivyo khairukum ina namna nyingi ya kuingia, kila mmoja wetu kuingia, wala hailazimishwi kwamba mtu aache kazi zake sasa amekuwa ni ustadhi wa madarasa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika al-Hadith al-Qudsi yuwasema, man shaghalahu qira'atu al-Qur'ani an du'ai wa mas'alati a'taituhu afdala thawabi shakirin. Mtu ambaye atajishughulisha sana na Qur'ani kuliko kuniomba, atakayejishughulisha sana na Qur'ani kuliko kuniomba dua, Mwenyezi Mungu asema nitampa thawabu bora zaidi ambazo nitawapa watu wenye kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala kulli hal, ndugu zangu, fadhila za kusoma Qur'ani ni nyingi na ni bora, na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akipenda kuisikiza Qur'ani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akipenda sana kuisikiliza Qur'ani. Zamani akipita mahali akimsikia mtu yosoma Qur'ani katika masahaba wake, Mtume alikuwa akiketi akiisikiliza. Kwa mfano, Mtume sallallahu alayhi wasallam siku moja yupita nyumbani kwa Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ni katika masahaba wa kutoka Yemen. Alikuwa na sauti nzuri nzuri akisoma Qur'an. Sasa Mtume wakati yuwapita nje ya nyumba Abu Musa akamsikia yuisoma Qur'an kwa sauti. Mtume akasimama, Abu Musa akasoma, na ni muda mpaka akamaliza.
Na Abu Musa hajui kwamba Mtume yuko nje yuasikiliza kisomo chake. Na ilikuwa ni usiku. Kulipopambazuka asubuhi, Mtume alipomwona Abu Musa akamwambia, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud, Mwenyezi Mungu amekupa mizmar, amekupa sauti nzuri miongoni mwa sauti za Nabii Daud, kwa sababu Nabii Daudi alikuwa ana sauti nzuri sana akiisoma ile Zaburi. Ukisoma katika vitabu wanasema akiisoma Zaburi alikuwa huenda akaisoma kwenye majangwa. Nabii Daud huenda kwenye jangwa, sehemu hakuna watu, kisha akaanza kuighani ile Zaburi. Akiwa yuighani wale ndege kina wanyama, mpaka wale wanyama wakali wote hushukia pale alipo Nabii Daudi. Kila mnyama anayesikia sauti huja, akaja akaketi akaisikiza ile Zaburi namna inavyosomwa, namna ilivyo na utamu, mpaka Nabii Daudi amalize. Sasa Mtume amwambia Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Abu Musa al-Ash'ari akamwambia Mtume, ulinisikiliza jana usiku? Mtume akamwambia naam, tena muda nilikusikiliza. Abu Musa akamwambia Mtume, na lau ningelijua kwamba wanisikiliza, la habbartuhu laka tahbira, ningelichonga zaidi ya ile ambayo umeisikia. Ile ambayo Mtume leo uliyoisikia, mimi nilikuwa najua hakuna ananisikiza, lakini lau ningelijua kwamba Mtume yuko nje yanisikiza, basi ningelichonga zaidi ya ile uliyosikia jana. Huyu ndiye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Alikuwa akipenda kuisikiza Qur'an. Safari nyingine Mtume yomngojea Mama Aisha waende mahali. Mama Aisha kidogo akachelewa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipokuja, Mama Aisha akamuuliza, ma abtaaki, kipi kikuchelewesha? Mama Aisha akamwambia, nimepita mahali ya Rasulullah, nikamsikia mtu asoma Qur'ani, sauti yake nzuri, basi nikaketi nikavutikiwa, nikaisikiza kwanza Qur'ani ndio nikachelewa. Mtume akamwambia ni nani? Akamwambia ni mahali fulani. Mtume akaenda akasikia sahaba wake aisoma Qur'ani vizuri. Mtume akaisikiliza akaisikiliza mpaka ule sahaba akamaliza. Kisha Mtume akamrudia Mama Aisha akamwambia, hadha Salimun maula Abi Hudhaifa, yule ni Salim maula wa Abi Hudhaifa, mwachwa huru wa Abi Hudhaifa, ndiye aliyekuwa akisoma Qur'an. Kisha Mtume akasema, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati mithlahu, kila jinsi ya sifa njema zimthubutikie Mwenyezi Mungu ambaye amejalia katika umma wangu kuna watu kama kina Salim maula Abi Hudhaifa wenye kuisoma Qur'ani vizuri namna kama hii. Kwa hivyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam apenda kusikiza Qur'an. Safari nyingine Mtume amepita mahali, na siku hii alikuwa na Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, akamsikia Abdullah ibn Mas'ud yuisoma Qur'an. Mtume akamwambia maswahaba, tusimameni tusikize. Wakasimama. Abdullah ibn Mas'ud akaisoma akaisoma. Alipomaliza Mtume akamwambia Sayyidina Abubakar na Sayyidina Umar, akamwambia, man arada an yaqra al-Qur'ana ghaddan tariyan kama unzila falyaqra'ahu ala qira'ati ibn Ummi Abd, ambaye yataka kuisoma Qur'ani mbichi kama namna ilivyoteremshwa. Qur'ani bado iko maji maji, vile ilivyoteremshwa ndio kuna mtu yuisoma, basi mtu aisome kama anavyoisoma Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Wakati mwingine Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akitaka haswa sahaba asome ili Mtume amsikilize, na ndio hadithi maarufu. Siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuona Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, iqra alayya alqur'ana, nisomee Qur'an. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia Mtume, aqra'u alayka wa alayka unzil, je, nikusomee Qur'ani wakati Qur'ani imeteremshwa kwako? Mtume akamwambia, inni uhibbu an asma'ahu min ghairi, mimi napenda hii Qur'ani nisikie kutoka kwa mtu mwingine, msikie mtu mwingine yuisoma. Abdullah ibn Mas'ud akaanza kusoma Suratun Nisa, akasoma mpaka akafikia ile aya ya 40 nafikiri na moja au 42, ile aya fakaifa idha ji'na min kulli ummatin bishahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Mtume sallallahu alayhi wasallam Akaanza kutokwa na machozi, akamwambia Abdullah ibn Mas'ud, hasbuka hasbuka, tosha tosha tosha. Kwa hivyo hii ndio hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, tumesema hali yake alikuwa yuwapenda Qur'ani, yeye apenda kuisoma na yuwaipenda Qur'ani aisikie kwa mtu mwingine akiwa yuwaisoma. Kwa hivyo ndugu zangu, ikiwa mahali pasomwa Qur'an, katika adabu zake ni kunyamaza. Wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Hii ni aya. Qur'ani ukipita mahali yasomwa, basi faansitu, pulikeni, nyamaza na upulike. Kupulika ni kuwa makini na kile ambacho kwamba chasomwa, kwa sababu Qur'ani ikiwa yasomwa basi rehma mahali kama pale hushuka. Tumetangulia kuyazungumza, na hii ni nasi ya Qur'ani, wa idha quria alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun, kuonyesha kwamba kuisikiliza Qur'ani wakati yasomwa ni rehma. Ikiwa kwa wakati wa leo, ikiwa utaisikiza Qur'ani inayosomwa na mtu amwangalia, ikiwa utaisikiza Qur'ani kupitia kwa CD hizi, ikiwa utaisikiza Qur'ani kupitia kwa zile television, zile channel ambazo kwamba ni za Kiislamu wenyewe huweka Qur'ani. Almuhimu, ukifika wakati Qur'ani yasomwa, basi pulika, unyamaze, uisikilize Qur'ani kama ile, kwa sababu la'allakum turhamun. Siku moja Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, wakati wa khilafa yake yuwatembea, akamwona Abu Musa al-Ash'ari, akamwambia Abu Musa al-Ash'ari, tusomee Qur'ani kama vile ulivyokuwa ukimsomea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Abu Musa akaisoma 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 mpaka adhana ikaadhiniwa. Wao wasikiliza Qur'ani. Adhana ilipoadhiniwa, Abu Musa akakata kisomo, akamwambia Sayyidina Umar, as-sala ya amira al-mu'minin, swala imefika. Sayyidina Umar akamuuliza, awalasna fi salatin, kwani hapa tulipo sisi tusikiza Qur'ani, hii si swala? Ametegemea hii Sayyidina Umar, ametegemea wala dhikrullahi akbar, kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa zaidi, na hili ambalo sisi tulifanya ni dhikrullah, na dhikrullahi akbar. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, tushikamaneni na mambo kama haya. Kila mmoja awe na mazoea ya kuisoma Qur'ani, au kila mmoja awe na mazoea ya kuisikiliza Al-Qur'anul Karim wakati inaposomwa, kwa sababu ndio muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Kikubwa ambacho ndugu zangu nitaihusia nafsi yangu na kuwahusia ndugu zangu, kila ukisoma Qur'ani ukiona kitu kimekatazwa na wewe kiepuke. Kila ukisoma Qur'ani ukiona jambo limekatazwa, jaribu kadri unavyoweza uliepuke, kwa sababu wanazuoni salafu na salih na wengine wamelitegemeza hili jambo kwa Maimun ibn Maharan, wasema waweza ukaisoma Qur'ani, kumbe wakati mwingine Qur'ani ya kuapiza wewe mwenyewe. Mathalan, umesoma Qur'ani umefikia aya Mwenyezi Mungu asema ala la'natullahi 'ala al-kadhibin, ala la'natullahi 'ala al-kadhibin, laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wenye kuzungumza urongo. Ikiwa wewe ni mrongo, umejiapiza au kujiapiza? Wakati uliposoma ala la'natullahi 'ala al-kadhibin au ala la'natullahi 'ala adh-dhalimin, na ilhali wewe wadhulumu watu, yani wewe wamwambia waisoma Qur'ani kwamba laana ya Mwenyezi Mungu iwe juu ya watu wa kudhulumu, wakati wewe ni miongoni mwa hao wenye kudhulumu. Na ndio wakasema mtu aweza akasoma Qur'ani wal Qur'anu yal'anuhu wa huwa la yashur, waweza ukaisoma na Qur'ani ya kulaani wewe mwenyewe na hujui maskini kwamba Qur'ani ya kulaani, kwa sababu ni mambo kama haya. Wasoma ala la'natullahi ala al-kadhibin, na ilhali ukifunga msahafu wenda kuzungumza urongo. Ala la'natullahi ala adh-dhalimin, na ilhali ukifunga msahafu wenda kudhulumu watu haki zao. Ndugu zangu Waislamu, tumalizie darasa letu la leo. Qur'ani yote ni bora, Qur'ani yote ni bora. Kisha Mtume Muhammad kuna baadhi ya sura amezihusisha na ubora zaidi. Kwa mfano Suratul Baqara, Mtume amesema mtu akiwa na mazoea ya kuisoma nyumbani kwake, mchawi haingii nyumbani kwako. Hata mtu akikuroga uchawi hauingii nyumbani kwako.
Kwa lugha leo tutumie tuseme wale watu tunaowaita wanga, ikiwa wako tena, wale tunaowaita wanga, wale watu kurukaruka usiku wale, ikiwa mwenyewe una mazoea ya kusoma Suratul Baqara ndani ya nyumba yako, Mtume asema hawawezi kuingia katika nyumba yako. Na Mtume asema Suratul Baqara la tastati'uha al-batala, Suratul Baqara wachawi hawaiwezi. Katika hadithi nyingine Mtume akasema iqra'u zaharawaini, someni taa mbili, Suratul Baqara na Suratu Ali Imran. Kisha akasema Mtume siku ya Kiyama zitakuja Suratul Baqara na Suratu Ali Imran zamtetea ile aliyekuwa akisoma. Sura mbili tu hizi, kwa na mazoea kuzisoma. Mtume asema siku ya Kiyama zitakuja zamtetea haswa, zamwambia Mwenyezi Mungu fulani, ya Rabbi usimchome. Alikuwa akitusoma sana hizi sura mbili. Kuwa na mazoea ya kusoma Suratul Mulki, tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kuwa na mazoea ya kuisoma. Na Suratul Mulk weka mazoea ya kuisoma usiku usiku, kabla hujalala jiwekee wewe, mimi kabla sijalala nitatawadhi, nitasoma tabaraka alladhi, ni aya 30 tu, 30 29. Kwa sababu Mtume asema sallallahu alayhi wasallam, atakayeisoma Suratul Mulk usiku kaburini hatoadhibiwa. Na ile fitna iliyoko kaburini ya kuulizwa, kubanwa, hatoipata kwa sababu ya kusoma Suratul Mulk. Kuwa na mazoea ya kusoma Suratul Waqi'a, na ikiwezekana isome Suratul Waqi'a vile vile, ima usome kabla alfajri au uisome usiku au uisome baada alfajri. Mambo hii ilikuwa tukiisoma mwanzo, tulikuwa tukiisoma baada alfajri, kisha ustadhi akatubadilishia ikawa tuisoma kabla alfajri, kabla alfajri saa 10 usiku. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam asema mtu mwenye mazoea ya kuisoma Suratul Waqi'a, idha waqa'atil waqi'a, mwenye mazoea ya kuisoma hasa usiku usiku kabla hakujapambazuka, hulali na njaa, Mwenyezi Mungu atakutolea riziki. Yani mathalan mtu ambaye ameisoma Suratul Waqi'a usiku wa kuamkia hivi leo Jumatano, basi hata kama mfukoni hana kitu, Mwenyezi Mungu atamtolea mbinu tu, riziki atapata, atakula, familia itakula. Na ndiyo Abdullah ibn Mas'ud alipokuwa mgonjwa, Abdullah ibn Mas'ud Mwenyezi Mungu alimpa mtoto wa kike, hakumpa mtoto wa kiume. Alipokuwa mgonjwa yule kufa katika khilafa ya Sayyidina Uthman, Sayyidina Uthman alipokwenda kumtembelea akamuuliza, waonaje tulete daktari ya kuangalia shida yako nini? Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, huyo daktari ndiye aliyenipa ugonjwa. Yani Sayyidina Uthman amependelea daktari mwanadamu, Sayyidina Abdullah ibn Abbas amependelea daktari ni Mwenyezi Mungu. Akamwambia huyo daktari ndiye aliyenipa huu ugonjwa. Akamwambia, waonaje basi niandike kitu maalumu, lao Mwenyezi Mungu atakuchukua, watoto wako ni wa kike, angalau watakuwa wakija katika baitu mali muslimina wakichukua chochote cha kutumia. Abdullah ibn Mas'ud akamwambia, la, usiandike chochote, watoto wangu nimewaachia chakula cha kutosha. Umewaachia nini? Akamwambia, nimewaachia Suratul Waqi'a. Kisha akamwambia, nilimsikia Mtume akisema mtu akiisoma Suratul Waqi'a kwa nia, Mwenyezi Mungu hawezi kumjalia akae mpaka jioni bila kupata riziki, si rahisi. Kuwa na mazoea ndugu zangu kuisoma Qur'an. Kuwa na mazoea kabla ya kulala, soma Suratul Kahfi. Mwenyezi Mungu atajalia wale majini wa usiku, wale wanaosumbua sumbua watu, Mwenyezi Mungu atakukinga nao. Basi na sura nyingi ambazo zina fadhila. Kwa ufupi ndugu zangu, Qur'ani yasema hivi: lau anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau Qur'ani ingeliteremshiwa jabali, lau Qur'ani ingeliteremshiwa jabali, lingekatika katika likanyenyekea kwa sababu ya kumuogopa Mwenyezi Mungu. Wewe mwanadamu, kwa nini usifanye namna hiyo? Qur'ani ndugu zangu, tumalize, wameathirika nayo mpaka wanyama. Qur'ani wameathirika nayo mpaka wanyama. Sahaba mmoja siku moja yuaenda yuasafiri, akafika mahali akamfunga farasi wake, kisha mwenyewe akawa yusoma Suratul Kahfi. Wakati yuisoma akamwona yule farasi Yafanya kama kurukaruka hivi. Yule bwana akiangalia juu akaona kiwingu kimekuja, kiwingu kidogo kimeshuka, kimemfinika yeye na yule farasi. Yule bwana akaenda akamwambia Mtume. Mtume akamwambia tilka sakina, huo ni utulivu Mwenyezi Mungu aliuteremsha kwako wewe kwa sababu ya kuisoma ile Suratul Kahfi. Utulivu ule ukaupata wewe na farasi pia naye akaupata. Yani mpaka farasi yuhisi kwamba kuna kitu tofauti kwa sababu ya Al-Qur'anul Karim. Mwingine amesafiri akafika mahali akaweka hema lake, usiku atakalale, akafunga lile hema. Wakati amelala akasikia chini ya ardhi kuna mtu yasoma Suratul Kahfi. Kumbe mahali alipofunga hema ni kaburi, yeye hakujua. Yasoma Suratul Baqara, akamsikia mtu ndani ya kaburi yasoma Suratul Baqara. Alipokuja kumwambia Mtume, ya Rasulullah, mimi kadhaa kadhaa wa kadhaa nikasikia Suratul Mulki, nimesema Baqara, nateleza, Suratul Mulki. Akamwambia Mtume, nimesikia mtu yasoma Suratul Mulki na yuko ndani ya kaburi. Ndio Mtume akamwambia yale maneno, akamwambia huyo ni mtu ambaye duniani alikuwa na mazoea ya kuisoma Suratul Mulki. Kisha akamwambia na mtu mwenye mazoea ya kuisoma Suratul Mulki kaburini ataaminika na fitna za kaburi, ataaminika na adhabu ya kaburi. Kwa hivyo ndugu zangu, Qur'ani yote ni bora, hakuna Qur'ani ambayo si bora. Lakini kuna baadhi ya sura, kuna baadhi ya ayat ambazo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amezipa, amesema fadhila zake ni kadhaa wa kadhaa. Ili Mtume amezibainisha zile fadhila zake mbali mbali kwa mtu mwenye kuisoma. Ndugu zangu Waislamu, tusiacheni kuisoma Qur'an, tusiacheni kuisoma Al-Qur'anul Karim. Yatosha kwamba mtu ambaye Mwenyezi Mungu amemjalia amehifadhi Qur'ani, yatosha kwamba akizikwa mwili wake hauozi, kama ilivyokuja katika baadhi ya riwayati kwamba hafidhul Qur'an, mtu alihifadhi Qur'ani akaitumikia, ndani ya kaburi mwili wake hauozi. Tuwasomesheni watoto Qur'an na tuwahifadhishe, kwa sababu hadithi imekuja kwa Bwana Mtume Muhammad, mzazi yoyote atakayemhifadhisha mtoto wake Qur'ani, basi Mwenyezi Mungu atamtia peponi kwa baraka ya kumhifadhisha mtoto wake Qur'an. Ikiwa sisi pengine tulishughulika hatukupata nafasi hiyo, Mwenyezi Mungu leo anatupa vizazi, alhamdulillah, basi watoto wale mmoja wawili, nitatumia lugha ya Kiswahili, mtoe kafara kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kumtoa kafara si kwamba labda ufanye vile watu wanavyofanya, kwamba ufanye vibaya. Yaani mtoe hasa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, ziko boarding nyingi za kuhifadhi watu Qur'an. Mpeleke kwanza umri wake ni mdogo, aihifadhi Qur'ani, aisome Qur'ani. Hata kama baadaye atashughulika na mambo mengine, atasoma shule, lakini Qur'ani ina tabia ya kumfungua mtu akili, ina tabia ya kumfungua mtu fahamu. Mtu ambaye amehifadhi Qur'ani hashindwi na masomo mengine, la masomo ya madrasa, la masomo ya shule, kwa sababu Qur'ani ina khasia yake ya ajabu. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa haya tuliyozungumza, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Insha Allah kesho biidhnihi tabaraka wa taala tutaangalia mambo mengine katika muongozo wa Bwana Mtume Muhammad. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.